Bwana asifiwe. Nachukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ya Kiswahili ambayo iko katika parokia ya Bahati, na naenda kusoma mwito wa kuabudu. Ni Fresia Nyambura ambaye ameokolewa na Bwana. Tusimame kwa mwito wa kuabudu ambao unatoka katika Mithali mlango wa 30 kuanzia mstari wa 25 hadi wa 28. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini wajiwekea chakula wakati wa hali. Wiabili ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono na samahani. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme.
Haleluya, pigia Yesu makofi. Anastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo. Chezea Yesu kidogo. Yeye ni mwamba, anastahili kuchezewa. Haya, tuende cheza kidogo. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Zetu kwako Baba, kwa vile unatenda Baba. Tumekusanyika mbele yako Mfalme, kwa vile wewe ni Mungu mwema. Ni asanti Baba. Wateule wote tumekusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Wateule wote tumekusanyika mbele zako Baba, tukikuita, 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 tunakungoja, tunakungoja, tunakungoja. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Bwana, tunainama mbele zako Yesu, tunakuhitaji. Haleluya Bwana, tunasujudu magotini pako, tunakungojea. Haleluya Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Tunakungoja Baba asubuhi ya leo. Tunasema unastahili sifa na utukufu Baba, unastahili kuinamiwa Baba, unastahili kuabudiwa Mfalme, unastahili sifa na utukufu Mfalme. Ni asante Baba, ni asante Mfalme, hakuna aliye kama wewe Baba. Ni asante, unastahili sifa Baba, ni asante Baba. Hatutoki hapa bila kubarikiwa na wewe Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Na tuombe. Asante Baba kwa kutupa siku hii njema.
Wema wako, fadhili zako, neema zako zimetuandama juma hili lote hadi wakati huu. Mapenzo yako, ufadhili wako na kitu kyote chema ambacho tunacho Baba, tunakitoa kutoka kwako Baba. Tunakushukuru kwa vipawa vingi umetupatia, hata kuwa hai dakika hii Baba imegharimu mkono wako. Tunakushukuru kwa mambo mengi ambayo Baba tunapojua ya kuwa pia sisi ni wenye dhambi na dhambi yetu haitukubali tukaribie karibu nawe, lakini kwa fadhili zako unaendelea kutusamehea, na ndipo wakati huu tunaomba ukatusamehea yale tuliyofanya mabaya tunapojua na tusipojua Baba. Tutakase roho zetu, sala zetu zikubalie, tuwe karibu nawe Baba wakati wote. Siku hii njema, juma hili tunapokumbuka familia, tunaomba Baba uendelee kutubariki katika familia zetu moja na mwingine. Tunajua ni upendo wako kama kinavyosema katika kitabu cha Mwanzo, familia uliunda ndio tuwe watu pamoja, tupate kushirikiana kwa pamoja karibu nawe. Tunakumbuka jamii zote katika parokia hii, katika kanisa hili, mji huu na nchi hii yote kwa ujumla. Tubariki sote, tuwe wa manufaa wa kueneza neno lako moja hadi wengine kwenye manyumba mengine. Tunakumbuka wale wengine ambao pengine hawana jamii kama ilivyokuwa mpango katikati yako Baba. Kuna wale wako mitaani na mabarabarani, kuna wajane, kuna watoto ambao ni mayatima, kuna watu waume ambao bibi zao wamepata kuaga, kuna wale ambao pia ni familia ya mzazi mmoja. Baba, tunawakabidhi wote mikononi mwako. Warehemu, wapatie nguvu, wapatie ujuzi wa kulea na kuwa na familia ambayo inastahili kukuabudu kila wakati. Tunakumbuka hata wanaume wote ambao walioko nchi hii Baba, wakumbushe ya kuwa hao ndio viongozi, hao ndio wahubiri, hao ndio wapeanaji baraka. Katika jambo lote ambao wanalofanya Baba, wakumbushe wachukue majukumu yao kama ulivyopanga wakati wa mwanzo. Tunakushukuru Baba pia kwa mnenaji wa neno siku ya leo. Mtumie kama chombo, kama kifaa Baba, hata sauti ikiwa yake, maneno yakuwe ni ya kutoka kwako Baba. Tunakumbuka kanisa letu, tunakumbuka viongozi wetu, tunakumbuka vikosi vyote na mashirika yote katika nchi hii Baba. Mkono wako uendelee kutuongoza siku na dakika moja baada ya nyingine. Asante kwa sababu tunajua haya machache umetusikia, na yale yaliyoko mengi katika mioyoni mwetu Baba utayatutimizia. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tuendelee kwa sala la Bwana. Aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu yote kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa mfalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Bwana asifiwe. Jina langu ni Edith. Somo la kwanza latoka katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 6 hadi 11 na Methali 30 mstari wa 8 hadi 9. Ewe mvivu, mwendee chungu, Zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida, wala msimamizi, wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kalala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Uniondolee ubatili na uongo. Usinipe umaskini wala utajiri. Unilishe chakula kilicho kidiri yangu. Nisije nikashiba, nikakukana, nikasema, Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba, na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Asante.
Somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 36 hadi 41. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengine mengi sana na kwa kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Somo la pili linaendelea. Mimi naitwa Asin Evans.
Kwa majina naitwa Henry Njoroge. Na somo letu la pili linatoka katika kitabu cha Wafilipi mlango wa pili mstari wa 14 hadi 15, na linasema, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Asanteni na Bwana abariki neno lake.
Mtukufu aliye
Tuketi tuombe. Twakupa heshima wewe uliye Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu juu ya kila jambo maishani mwetu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni zako. Twachukua kila fikira kuiteka nyara chini ya Kristo. Nena nasi, nena na nafsi zetu, tuwezeshe kufanya mapenzi yako na kuishi kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu ametenda maajabu kwetu sisi, na tutazidi kuishi kulingana na mapenzi yake, na ndiposa hata tumeimba msifuni, msifuni, nchi msikie, msifuni, msifuni Bwana mshangilie. Njoni kwake Baba, kwa Yesu Mwana, mpeni heshima aliye Bwana. Tunashukuru kuwa nawe siku hii ya leo. Tunashukuru ya kwamba Mungu amekuwa nasi na ametulinda. Mfanyikazi pamoja nanyi. Mimi ni Reverend Dawn, binti ya Gikandi na Wangui Kubai. Kristo ni Bwana Mwokozi wangu, rafiki wa karibu. Tunashukuru. Leo hii tuna mada yetu familia ya kiungu. Leo tunaangalia mambo ya familia, na hata kwa ibada hii tuna vikundi tofauti vinafanya kazi pamoja nasi, kwa sababu kila mmoja wetu ana umuhimu wake. Kila mmoja wetu ana kazi anaweza fanyia Mungu. Kila mmoja wetu ni kiungo cha mwili wa Kristo, na sisi wote tuna pahali tumepewa na Mungu wetu. Na leo hata kama hatuko pamoja sisi wote tuwazidi kuwa familia ya Mungu wetu, familia ya kiungu. Tunashukuru ya kwamba hata tulipoanza ibada tulisomewa vizuri mwito na hata masomo yote mawili yakifuatana, na nitukumbushe tu mwito wa kuabudu tulitoka kutoka kitabu cha Mithali, Mithali 30 mstari wa 25 hadi 28. Somo la kwanza pia kutoka Mithali, Mithali 6 mstari wa 6 hadi 11 na Mithali 30 mstari wa 8 hadi wa 9. Somo la pili tukatoa kwa Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 36 hadi 41 na waraka wa Wafilipi mlango wa pili mstari wa 14 hadi 15. Familia ya kiungu, godly family. Familia ya kiungu ni ile inafanya juhudi, inafanya juu chini kufanya mambo yale yatamfurahisha Mungu. Pahali popote tulipo, kwa kazi zote zile, kwa udhaifu wetu, udogo wetu, ukuu wetu, kwa kila jambo tunafanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba. Na haswa tukiangalia hata wale wanyama tumetajiwa ni wadogo kweli sana, lakini bado wanafanya mapenzi yake Bwana na wanafanya kazi ile wanafanya kwa nguvu ile wamepewa. Waangalie chungu. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini hujiwekea chakula wakati wa hari. Usikae chini ukasema mimi sina nguvu, siwezi fanya kitu chochote. Chungu kwa udogo wake, kwa udhaifu wake na kwa nguvu aliyopewa na Mungu, hujiwekea chakula. Hata wewe na mimi, hata kama hatuwezi jiwekea ama hata beba mzigo mzito, kuna ile kidogo ama pia ile kubwa tunaweza fanya. Wibari ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Wewe labda ni mtu dhaifu tena sana, na hakuna yeyote kusema ukweli hana udhaifu wake. Wewe, mimi, yeyote yule. Lakini usikae chini ukaangalia udhaifu wako ukaona ni kana kwamba wewe ni wa kusikiliwa huruma ama wewe ni wa kujidharau. La hasha. Wewe na mimi na udhaifu wako na wangu pia, tutatenda kazi ya Bwana na tutapenda watu wa familia zetu na familia pia ya imani. Sio lazima kuwe na kiongozi karibu ati kuonekane kuna mfalme. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja, vikosi vikosi, tunaweza fanya kazi pamoja. Mjusi hushika kwa mikono yake, lakini yumo nyumbani mwa wafalme. Udhaifu wako, udogo wako, ukubwa wako, vile ulivyo, una pahali katika familia hii, na tunakuhitaji wewe. Tunakuhitaji wewe vile ulivyo, twakuhitaji tena sana. Na tukaonywa kuwa wavivu. Tumeambiwa si kuwa wavivu tu na kulala kidogo kidogo, pia tunafunzwa na chungu tusikue wavivu. Fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kazi ni nyingi, na kazi moja ningetaka sisi wote tufanye ni kazi ya kusameheana. Ni kazi ya lazima tutubu mbele ya Bwana, na kama yule ako karibu na yeye waweza mfikia, ni sawa tu, lakini tusijipige ama tuseme tu ni sisi tuna nguvu uzuri, ama sioni ubaya wangu naona ubaya wa wengine. La hasha. Mimi ni binadamu, nina udhaifu wangu. Mimi ni binadamu, nimepewa nguvu na Bwana. Lazima tuwe tumekaa karibu na Bwana na tumtazame Bwana, tumtegemee Bwana na tusitoke kwa mipango yake Bwana. Na tuwe watu wa kupokea na Kuwa tunatosheka na kile tuko nacho. Tukiangalia katika Mithali, na tumesoma hapo 30 mstari wa 8 na wa 9, tunaona uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri. Najua wengi wetu tungetaka utajiri kwanza mkubwa sana. Unilishe na chakula kilicho kadri yangu, nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Lazima tuwe na kiasi katika mambo yale yote tunafanya. Hiyo kidogo umepokea, pokea kwa shukurani. Hiyo nyingi uko nayo, kumbuka inaweza ondoka bado. Usikae tu unatazama cha mtu mwingine. Na tulisema hata kwa sala la Bwana, utupe nini? Utupe leo riziki yetu. Usiogope tena sana kesho utakula nini. Kesho yaja, sikatai. Lakini yule Mungu anakuwezesha hata leo, hata kama huna hicho kingi, anakuwezesha leo na atazidi kukuwezesha siku zako zote. Tufanye kazi ya Bwana. Tutazame Mungu wetu katika mambo yote. Usikuwe ni utajaribu kujiongoza ama kufanya mambo tofauti tofauti. Lazima tukae kwa mpango wake Mungu wetu na tujue atuelewa na atafanya mapenzi yake katika kila mmoja wetu, maishani mwetu, katika mambo yetu yote. Katika Wafilipi, na pia imetajwa katika Matendo, majina kuhusu, wacha tusome Wafilipi 2. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama, wasio na udanganyifu, wasio na ila, kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa mianga kati ya ulimwengu. Lazima tuwe mianga katika ulimwengu, na lazima tupate nguvu na kila kitu kutoka kwa Yesu. Huu mwanga wangu nitauangaza, mwanga nitauangaza, wangu mdogo nitauangaza, angaza, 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 mwanga wangu mdogo nitauangaza, mwanga wangu mdogo nitauangaza, mwanga wangu mdogo nitauangaza, wangaza, wangaza, wangaza. Kuondoa giza, husaidia kutuonyesha kwenye tunaelekea, pahali tunakanyaga. Na msiwahi dharau mwanga mdogo. Wacheni niwaambie, kuna siku nikiwa shule nilikuwa na birika, nilikuwa napenda sana ya kupasha maji moto, na nilikuwa naweka maji, naasha stima na maji inakuwa moto. Siku moja stima zikapotea, nikatafuta mshumaa nikaekelea juu ya meza.
Na nilipokuwa natazama nikaona birika ile yangu ya maji ya stima pale. Kwa wakati huo bila stima, birika yangu ilikuwa inanisaidia kweli. Lakini hako kamshumaa kadogo na mwanga wako mdogo kalikuwa kana manufaa kwangu sana. Kila kitu kina siku yake. Kuna wakati birika yangu ilisaidia sana, na kuna wakati mshumaa wangu ulileta mwanga na ukaniondoa gizani. Ni vile hiyo picha haiko karibu, ningewaonyesha. Ilinikumbusha ya kwamba unaweza fanya kitu kwa udogo lakini usaidie pakubwa. Kuna mama hana uwezo wa kusikia. Mama huo hata chao kukawa na moto, moto mkubwa sana, lakini Mungu ana njia zake. Tulikuwa tunafikiria yule mama atapata shida na familia yake, lakini walikuwa wa kwanza kuondoka na walisaidiwa na pua la mama huyo. Sikatai, hakuwa na uwezo wa kusikia, lakini pua lake lilikuwa na uwezo wa kunusa, na akanusa moshi, akajua siku nzuri, akaamka, akaangalia, akaona kuna moto na akaamsha watu wake. Alitumia kile alikuwa amepewa. Angekaa chini aanze kusema, oh, angalia kila mtu ana uwezo wa kusikia, mimi sina hiyo nguvu. Sikatai. Lakini hiyo siku ya moto ni nini kilimsaidia? Ni masikio ama ni pua? Ni pua. Tumia hiyo kidogo uko nayo na uitumie kwa njia iliyo ya kupendeza Mungu. Usikuwe na manunguniko, usikuwe na chuki wala uongo. Kizazi kilichopotoka kiko. Watu watakucheka, watu watakudharau, lakini tunataka mwanga wako mdogo ukue pale. Hapa hatujakuja kushindana. Wewe ni wa familia hii, mimi ni wa familia hii, na twakuhitaji, watuhitaji. Tuseme ulipitia mambo mazito, tuseme ulidharauliwa, usijidharau. Tuseme ulichekwa, na wakukucheka ni wengi, usijicheke, usiwacheke wengine, usinungunike. Muda wa kunungunika, fanya jambo la busara, fanya jambo nzuri, tumia talanta na uwezo ulio nao, na tutubu dhambi zetu, tuwe tunaishi kwa mapenzi ya Bwana. Tutaendelea mbele wapendwa, tutazidi kufanya kazi kulingana na mapenzi ya Bwana. Safari hii tunahitaji Mungu atatuwezesha. Lazima tumsifu. Msifuni, msifuni, Nchi imsikie. Msifuni, msifuni, Bwana mshangilie. Njoni kwake Baba, kwa Yesu Bwana, mpeni heshima aliye Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika
Ima Bwana, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja, pamoja na pamoja, pamoja nawe, katika safari yangu tatembea nawe
pamoja mali hapa sikutaka
Ili niheshimiwe na yanikute mashaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe.
pamoja, pamoja.
Heri nikute mashaka, sawa sawa na wewe.
Tunaenda pamoja na Bwana, atatuongoza, lakini lazima tuache uchungu, wivu, kunung'unika, tuachane na ili tufanye kazi ya Bwana, ili azidi kutuwezesha kwa udhaifu wetu, tumtukuze yeye, na tutakaa kwake maisha yetu yote, na tutakuwa mianga, tutaonyeshana Mungu katika kila jambo. Umefanya hiyo kidogo kwa familia yako, umefanya hiyo kidogo kazini mwako, umefanya hiyo kidogo ukiwa peke yako, umeachana na uchungu na mambo yasiyo kusaidia. Lazima tuendelee kumfuata Bwana. Hata watu, kizazi kilichopotoka hakitaisha. Ni wewe na mimi tutabadilika, ni wewe na mimi tutasimama vyema, ni wewe na mimi tutafanya mapenzi ya Bwana, na atatupea kile kinahitajika. Kama umenyimwa kitu fulani, anajua hukihitaji. Wewe labda unaweza fikiria wakihitaji, lakini mwenye kupeana na ni Mungu ajua hukihitaji kwa wakati huu, na kama utakihitaji atakuwa na njia ya kukupea kitu hicho. Kwa hivyo leo ningetaka tukiwa nyumbani, kazini, pahali popote pale, keti na tuhesabu baraka zetu. Tuketi na tuangalie umbali tumetolewa miaka hii yote. Kama uko na uzee wako, wewe ni mzee, wewe ni mdogo, wewe vile ulivyo, umepitia mengi. Sijui mtu hana hadithi yake. Kuna wamepitia hata hadithi haiwezi peanwa mbele ya watu. Pahali ulipo, Mungu amekuhifadhi kwa sababu zake. Usijidharau, usidharau mwingine. Tumia hiyo kidogo uko nayo na ufanyie Mungu kazi pahali popote uendapo, na ni yeye atatuhifadhi na atatuwezesha, na tutakuwa pamoja naye, na atatukuka maishani mwetu pahali popote tuendapo. Na tusiwe watu wa kulegea legea, watu ambao hawataki kufanya kazi ile tumepewa. Tusiwe watu wavivu, tufanye kazi ya Bwana na tufanye vilivyo. Nataka tuombe, ujiombe dakika moja hivi, uliza Mungu akusaidie kutumia hiyo uko nayo, hiyo ndogo, hiyo kubwa, na ushukuru kwa ile umepewa tayari, Na umuombe akusaidie kuachilia uchungu, na hata kama kuna vita akupiganie yeye. Unatujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, watujua vyema Bwana, tuko mbele zako. Vile tulivyo Bwana, watuelewa na unajua uchungu tuliopitia na manunguniko tumenungunika, tusamehe Bwana. Vita tumejipigania, tusamehe Bwana. Pahali tumefinyilia wengine, hata kujidharau na kujichukia, tusamehe Bwana. Sisi tuko wa familia yako hiyo ya kiungu Mungu wetu, na tutashinda ukiwa ndani yetu. Na hiyo tuko nayo ndogo ama kubwa, miaka mingi ama miaka kidogo, tutumie kulingana na mapenzi yako. Asante sana kwa siku hii na siku zote. Tusaidie tukutazame na tukue mianga yako Mungu wetu katika dunia. Tusijichanganishe, ila tufanye mapenzi yako na kusudi lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Nawapeana kwa Bwana ambaye ni kiongozi mwema, awahifadhi, awatie nguvu, awasaidie kuachilia yaliyo hayafai, na mzidi kumfuata kwa udhaifu na hata nguvu atakayowapa. Na amani ya Bwana ipitao fahamu za watu iwe nanyi na wapendwa wenu pahali popote muendapo, muwe wa kufanya kusudi lake, na zaidi ya yote msimame vyema maishani mwenu, muishi vyema katika kizazi hiki na familia zenu maishani pahali popote, na baraka ambazo hazina huzuni ziwe zenu, na mfanywe washindi sasa na milele, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.